Utapata tu imani. Na mbaya zaidi, kuna mambo wewe yanakusababishia mpaka uingie katika huo uchafu. Jiepushe, kwa sababu Mwenyezi Mungu lile tendo hakukataza, akakataza kukurubia, wala taqrabu zina, haikuja wala taznu, usikurubie. Wewe unakurubia katika mazingira, hasa sisi vijana, simu ndo kishawishi namba moja cha kupelekea mtu azini.
Tayeb.
Humu kuna mapicha ya machafu, humu kuna ndo utapata namba mtongozane, mapicha hayo. Kuna si mitandao ya kijamii, wanawake ndo wanaojisima data huko, vyumbani kwao ni TikTok, vyumbani kwao wanawake ni TikTok, vyumbani kwao ni WhatsApp, nyumbani kwao ni Facebook. Wallahi, amini Mungu, unaweza ukamwona mwanamke nyumbani kwake au barabarani au popote, ukamwona kajistiri huyo, wewe mwenyewe ukaogopa, da, mwanamke kajistiri huyo. Utakuja kukuta jina lake kuja kulikutia Facebook au TikTok. Tena sikazi anaitwa labda Khadija, kule anaitwa Dida mathalan, au anaitwa Salma, kule anaitwa Chama, sio Chauro.
Toko toko.
Ukija ukimkuta kwa itakuwa kweli kweli Chauro, maana ni Chauro kachaurika shekh. Kama ni Chama basi Chama cha mawehu, maana penye ambapo wewe hujaona kote kule kule wanawake aliyekuwa na shungi subhanallah, huku kajiweka mpaka nini, kajiweka mpaka humuoni kule bwana, anaonyesha nywele zake kama ana singa. Mwisho wa siku zinapukutika, anatafuta nani wa kumroga, nywele zangu nzuri. Wallahi huwezi kumuona mtaani, lakini ile mitandao ndio vyumba vyao, kitu cha chumbani, wala usihangaike, nenda kwenye akaunti yake tu unakuta tu kide kimening'inia kama nini pweza wakavu wale chichumbani yake. Kwa hiyo haya ndo mazingira ambayo huyu anampelekea azini awaziniwe, kwa sababu wanawake kitu ambacho wanajisahau kitu kimoja tu. Kaa ufikirie baada ya kuondoka kwako, nani atafuta hizo picha zako ulizoweka katika akaunti yako ya Instagram? Nani atafuta katika picha ulizoziweka kwa Facebook sio na wapi? Kumbuka wewe umekufa, bado baada ya upate sadaqatul jaria, wewe unapata suil jaria, maanake ule uovu unaendelea. Na kuna vidume hao nchi za India na wapi, mtihani, wakiona picha tu wao, maana kule kwao sio hawapo. Bwana mkubwa anafika anapanda mnazi kwa mkono shekhe, mpaka anafika na madafu na maji yale kwa kuona picha tu ya mtoto wa Kizanzibari au tena Mzanzibari au mtoto wa Kiislamu, tujalie ndo we.
Kwa mkono mmoja.
Kapanda mnazi, kaangua mana dafu zile, kapasua maji pia, we ushakufa.
Maji yamemwagika.
Kwa hiyo kule watu wanaendelea kunini na wewe kule unachezea virungu, unaendelea kuadhibiwa.
Samaki.
Kwa tuchunge sana sana,
Na kusema kweli picha zinakwenda mbali na huwezi kujua asilimia ngapi ya watu ambao wanakwenda kupanda mnazi kwa mkono mmoja kwa athari ya kile ulichokiweka.
wallahi.
Alhabib, message naona ninazo nyingi.